Nikusalimu kupitia jina lipitalo majina yote. Mimi kwa majina ninaitwa Mchungaji John Mwanjelwa, ni mtoto wa mahali hapa, sema amen. Wangapi wananifahamu? Kanisa zima. Bwana asifiwe sana. Naomba nisome kitabu kimoja tu hapo, nikusalimie hicho, alafu nimalize. Andika nne. Andika kwa kifupi tu, neno la subira. Neno la subira. Naomba nisome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3. Tu moja nisome mistari miwili hapo. Mstari wa 10 na wa 11. Nikusalimie hapo.
Tasoma katika jina la Yesu.
Asante.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda.
Ndio. Ndio.
Utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Ndio.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Ndio. Asante. Ndio, maliza tuone wa 12 huo.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Ndio. Ndio. Amen.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Amen. Bwana asifiwe sana. Najua baba ameomba niendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Nimesema Mungu wetu anatisha sana. Hakuna kitu kilicho kizuri kama Mungu huyu tuliye naye. Anafanya mambo makubwa yanayotisha, ambayo yanachanganya ufahamu wa watu, ambayo watu wanajua, wanasema hao watu imekuwaje sana, na kwa nini wanafanya haya, nani anayewafanyia haya? Hawajui kwamba Mungu wetu ni topu ya mambo yote yaliyopo katika ulimwengu wa sasa. Sema amen, sema amina. Unajua Mungu anafurahisha. Naamini hapa, hata hapa yako mambo ambayo tutawachanganya waliotuzunguka, kwamba imekuwaje leo hii wanajenga gorofa, imekuwaje? Unajua watu hawamuelewi sana Mungu vitu anavyovifanya, lakini sisi tuliokoka tunamuelewa sana. Mambo anayoyafanya ni makuu sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua nilikuwa nasikia ushuhuda, kumbe watu wanasemezana pale Mafifi, wanasema hivi hivi hivi, huyu jamaa alipata wapi hela alizonunulia mji? Watu wakawa wanasema unafikiri yani huyu moja ana maskofu wake. Cha pili unafikiri amepata wapi hela? Wamemletea watu kutoka huko. Ameleta watu. Wewe unafikiri angepata wapi? Kwa jinsi tu unavyomuona hivi, angepata wapi hizo hela za kununua mji? Milioni hizo zote hizo milioni 32 angepata wapi? Watu wanashangaa. Hawajui kwamba Mungu amesema yeye ni baba wa fedha. Sema amen. Hawajui kwamba Mungu ni hazina yetu sisi tuliokoka. Anafanya mambo makubwa. Na nikasema ndugu zangu washirika, haya wanashangaa, bado watashangazwa zaidi na zaidi. Haleluya. Haleluya. Hawajui kwamba Mungu wetu ndiye aliyetupa. Kwanza anasema washirika wenyewe wapo hapo, hata nyanya hawana za kuuza. Wanapata wapi? Tunazo hela. Tuko pamoja, sema amen. Tunazo hela. Anazo Bwana Yesu. Kwa watu wanaomcha ziko hela. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ametenda kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu Dr. Mwenda Ezekiel, sema amina. Amefanya na ataendelea kufanya mambo makubwa Ambayo yatachanganya dunia. Haleluya! Hata hapa Mungu atachanganya watu, watu watakuja wanaokoka, mzee, wanaokoka kwa sababu wamechanganyikiwa. Mungu wa mahali hapa, yeye anaitwa Ebeneza, anaitwa Mungu mkuu, anaitwa Mungu asiyeshindwa, anaitwa Mungu ambaye ni top juu ya top. Shangilia jina lenye power. Haleluya. Namshukuru sana Mungu. Mungu wetu ni mwema, hajatuacha, yuko pamoja nasi. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa umelishika neno la subira. Hii ni ahadi ya Mungu, anazungumza na sisi mchana wa leo, anatuambia wana Betheli, kwa kuwa mmelishika neno la subira. Mimi siwezi kumwacha mtu aliyeshika neno la subira. Anasema kwa sababu umelishika neno la subira, nitakulinda. Glory to God. Hallelujah. Nitakulinda. Alafu sio kukulinda tu, nitakutoa kwenye saa ya uharibifu ambao unaujilia ulimwengu. Wewe hautakuwepo, utakuwa salama. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Utakuwa salama. Iko saa ya uharibifu ambayo itaujilia ndio ulimwengu, lakini sisi wana wa Mungu, Yesu atatukumbatia. Yesu atatuficha kwenye mbawa zake. Hatutaonekana, watu watateseka, sisi Bwana atatuficha, maana tumelishika nini? Neno la subira. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Tumelishika neno la subira. Waliolishika neno la subira hawawezi kuhangaika, hawawezi kutangatanga, wana msimamo, wamemshika Yesu ambaye katika macho ya nyama haonekani, lakini kwa watu waliookoka wanamwona katika ulimwengu wa roho. Wanajua wanaye Baba asiyeshindwa, wanaye Baba ambaye ni mtenda miujiza. Barikiwa mama yangu, ameshuhudia, umesema ipo siku nitaruka kama ndama, kama tai. Leo nashuhudia tu, lakini ipo siku Bwana aliyekusimamisha leo ndiye atakaye kufanya wepesi. Ipo siku utajiona wewe sio uliokuwa unaumwa, wewe sio ambaye ulifanyia operesheni. Bwana atakufuta machozi kwa kuwa umelishika neno la subira. Yesu atakulinda, hawezi kukuacha. Maadui waendelee kukuchezea, sivyo Mungu wetu alivyo. Pigia Yesu makofi, haleluya. Ndio maana anasema tazama naja upesi. Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa hiyo taji yako. Haleluya, haleluya. Shika, shikilia, wala usiachie. Shikilia uliposhikilia. Nini umeshika mchana ule? Umekumbatia nini? Huu wakati, ndugu zangu, kanisa la Bwana, wapendwa wangu, ndugu zangu, rafiki zangu, huu sio wakati wa kushikilia maneno ya watu. Huu sio wakati wa kujikatia tamaa. Ni wakati wa kushika neno la subira. Ni wakati wa kumshika Yesu. Ni wakati wa kujua hapa nilipo, pasipo neno la subira, pasipo kushika wokovu, nitaingia kwenye saa ya uharibifu. Nami nasema kwa jina la Bwana, usiingie kwenye saa ya uharibifu. Mshike Yesu, kumbatia, oga naye, vaa naye, tembea pamoja na Yesu. Sema amina, tembea naye.
Ya kutokusikiliza vitu vinavyoharibika. Ni saa ambayo unahitaji umshike Mungu, usishike dini. Dini itakupoteza. Ni saa ya kumshika Yesu, ni saa ya kumshika Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Huyo ndiye anayefaa kumshika. Usishike maneno, hata kama ulikuwa unakuja umekumbana na maneno ya watu uliokatishwa tamaa. Usishike kwenye ubongo wako maneno ya watu, hayafai, hayafai maneno. Yanafaa maneno ya Jehova, yanafaa injili ya Jehova, linafaa agano na patano ya Jehova. Usishike maneno ya watu, hata kama wamesema wokovu ni mbaya, wala usishike hata kama wamesema watakutenga kwa sababu ya wokovu. Waambieni nimelishika neno la subira, natamani Yesu awe pamoja na mimi. Sema amina kama unanielewa. Piga Yesu makofi. Hii ni saa ya kumwendea mwenye nguvu. Hii ni saa ya kumwita hata ukiwa kwenye shida. Unatakiwa mwite Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, nimelishika agano lako. Waliolishika agano la Bwana hawawezi kupungukiwa, hawawezi kuachwa. Hata ukiwa kwenye matatizo, lile subira yako Bwana atashuka kukuhudumia. Walio na subira hawatayariki, walio na subira hawafi, walio na subira mauti kwao haipo, walio na subira ajali kwao haipo, walio na subira magonjwa ya milipuko haipo, maana wana subira ndani mwao, wamemshika Jehova. Oh, hawabanduki hata iweje. Wanasema hapa kiteleweka. Linda makontarianda masoya. Haleluya. Wanasema hapa hatuwezi. Mabinti wa Betheli, mshikeni Baba, huyo ndiye anao uwezo wa kukuficha katika saa ya kuharibika. Tunaye Mungu asiyeshindwa, na kama anatunza wengine, hata na sisi ana uwezo wa kututunza. Na kama anawalisha wengine, na sisi Bwana atatulisha. Kama anawavalisha wengine nguo nzuri, tutavaa na sisi nguo nzuri. Kama wengine wanajenga majengo yaliyo mazuri ya kupendeza, na sisi Bwana anaenda kujitwalia utukufu kwa jina la Bwana majeshi. Tutajenga jengo kubwa na nyumba nzuri yenye kupendeza. Nini? Tumelishika neno la subira. Waliolishika neno la subira hawajawahi shindwa, lazima washinde zaidi ya kushinda. Yuko Bwana wa mabwana, yuko wapendwa, hajatuacha. Waliolishika neno la subira hawajawahi shindwa. I say hawachoki. Kyala gwabatwa, nyambara gwabanyambara, aibana kyala batikukatala, aibana baina kyala batikuseguka seguka. Hey, kyala nkota setano mbungo ogwaipiana. Ujuringa kerime amajeje jikute saka saka jondorombwike kipanda bosiko garamu jajuta nonchobe bule kyara gwaba kyara. Haleluya. Ko shangilia jina lenye paa. Binti yangu uliyemshika sio mjomba. Usimfananishe na shangazi, usimfananishe na binamu aliyekutenga, usimfananishe na mume wako Ambaye majuzi amekwambia mbwa kasoro mkia, yeye huyu hana matusi hayo. Usimfananishe naye, usije kaanza kumlinganisha ukasema naacha wokovu kwa sababu mume wangu amenitukana, naacha wokovu kwa sababu mume wangu hanipi za kununulia nguo. No. Mpaki mume wako pembeni, mvute huyu mwenye neno la subira, mkaribishe huyu aingie kwako. Akishaingia kwako, ase hata majeraha uliokuwa nayo, yeye ni dokta, anaganga mioyo. Hata kama ilishindikana kwa wanadamu, ase kwake inawezekana. Namhubiri Yesu anayeweza, namhubiri Yesu aliyeshinda mauti. Ameshinda mauti, ameshinda mauti. Ndio maana mauti kwetu yako mbali. Sema amen. Yako mbali. Ukisoma kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. I say, anasema hivi, I say, anasema hivi, yani ameufanya, anasema yani uhai wako, glory to God, yani ameufanya uhai, ameuondoa mbali na kaburi. Ndio maana si kaburi la watu waliokoka, liko mbali nasi. Piga Yesu makofi, haleluya. Liko mbali, haliwezi kuwepo pamoja na sisi, maana tumelishika jina la subira, jina lenye viwango. Hatuna jina lingine wana Betheli la kuliabudu, tunalo jina la Mungu Baba aliye hai. Shangilia jina lenye paa, kuwa umelishika jina la subira. Anasema I say, nitakulinda. Tunatembea tunalindwa na nguvu ya Bwana. Anasema ili utoke katika saa ya kuharibiwa, utoke. Nani ametutoa? Yuko Mungu ndiye aliyetutoa, na sasa tuko salama. Anasema shika ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa hiyo taji yako. Shikilia, shikilia. Anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye atakayeshinda, mimi Yesu alo nitashusha mji mpya juu yake, alafu jina langu jipya nitaliandika kwenye kipaji chake cha uso. Popote atembeapo watasema mlokole huyu, popote aendapo watasema huyu tumemloga tumeshindwa, watasema huyu ana neema ya wokovu, maana jina la Yesu limeandikwa. Pokea jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea. Kuna mtu ananielewa vizuri? Shangilia jina lenye power kwa jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi, haleluya. Tunaye jiwe kuu la pembeni ambalo halimeguki na halijawahi meguka. Tangia nimeokoka mimi 2002 halijawahi meguka, lipo tu mpaka leo. Limetufanya tumekutana wana wa Mungu, mpaka leo tunafahamiana huyu ni matroni, mpaka leo tunafahamiana huyu ni mtumishi wa Mungu, mpaka leo tunafahamiana nini? Yeye ni jiwe kuu la pembeni. Nitaliandika jina la mji mpya juu ya kipaji chako. Yesu amekuandika jina lake. Ndio maana popote ukipita unaogopwa. Wamesema mtu aliyepita hapa sio mtu wa kawaida. Nini? Ni nembo ya Yesu iliyo kwenye kipaji chako cha uso. Yesu akuandike jina la ufalme wake. Popote unapopita adui zako wakuogope. Popote unapopita adui wajue amepita mtu ambaye sio wa kawaida mahali hapa. Amepita, yuko hapa anasema amepita, yuko hapa anasema amepita, lakini hasikiki.
Lazima kwenye mtaa unakoishi usishikike. Kataa kushikika, kataa kuonewa, kataa kusua sua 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 tu, unasua sua tu kwenye mitaa. Kataa. Glory to God. We kataa, maana Paulo anasema ninyi ni barua inasomwa na watu wote. Glory to God. Inasoma matendo ya mama Marongo yanasomwa mkoa mzima. Wanasema huyu hapa, huyu hapa amepita, huyu hapa deja tu, deja, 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 deja. Sio wako mwingine. Sio kama sema, lakini huyo huyo tunaye, hamna shida. Huyo tunaye. Mungu ameokoka, lakini kuna mambo fulani ambayo tunashikiana naye, tuko pamoja naye, tutasumbuka. Yesu akija hataona nembo yako. Yesu akija hautasikia kile kinanda. Wakati parapanda inalia, pom pom pim pom pa pom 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 pom, Biblia inasema italia parapanda, na hiyo parapanda wasio na jina la Yesu hawataisikia. Watakaoisikia ni wale wenye neno la subira, wenye neno la subira, wenye neno wasiotikisika, wenye neno la subira, ambaye Yesu amewatoa kwenye majanga ya kuharibiwa. Nami nasema Yesu wangu akutoe kwenye saa ya kuharibika. Kana Bwana mahali popote ofisini kwako, tembea kifua mbele, ukijua jina ulionalo ni jina kuu, linaitwa Jehova Shama, jina la Yesu Kristo. Hili ndilo ambalo litupasalo kuokolewa kwalo. Piga kelele, sema amina. Amaisabira kutenga toliko mpaka sarisi ngatufuire ngatufuire sikuwepo. Yesu anatutunza, ndio maana tunapigia vita, lakini yupo. Biblia ukisoma kitabu cha Isaya inasema kwamba Mungu ni mtu wa vita, anatupambania kila kuitwapo leo. Yeye anasema huyu ni mwanangu, uwezo ukagombana naye. Na mimi nasema hivi, Yesu akusaidie. Ndugu zangu, ni majira ya kumshikilia Yesu, sio majira ya kushikilia maneno. Usishikilie maneno ya watu. Maneno ya watu hayawezi kukupeleka sehemu yoyote. Maneno ya watu yatakuvunja moyo. Maneno ya watu yatakukatisha tamaa. Maneno ya watu hayawezi yakupe neema ya kusonga mbele. Maneno ya watu yatakusitisha. Ulikuwa unasonga mbele, utaanza kurudi nyuma. Ni saa ya kushika neno la subira, sio saa ya kushika mambo mengine. Mshike Yesu akusaidie. Ukimshika Yesu utaona neema ya Bwana iko pamoja na wewe na hautasumbuka. Ndugu yangu, ni saa hii ambayo inatakiwa tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Ndugu zangu, ni saa ambayo Bwana anataka andike jina lake kwenye kipaji cha uso wako. Ni saa mruhusu Bwana andike nembo ya kwamba huyu ameokoka, huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu hapa ni mchungaji, huyu hapa ni mwinjilisti, huyu hapa ise, huyu pasipo kuonekana kanisani, kanisa ni kama nege. Acha alama, acha alama kanisani, acha alama, usiache mbwembwe ambazo ni za maneno maneno. Acha alama ya utumishi mwema, acha alama ukakumbukwe na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Piga Yesu makofi, haleluya. Yesu ametutoa mbali. Usivunjike moyo. Tunaye Baba anaitwa Jehova Shama, jina lake Yesu Kristo. Yeye ni mshauri wa ajabu, anaitwa Imanueli, muumba mbingu na nchi. Hajawahi kosea hata siku moja. Mwanadamu leo utakosea, yeye hakoseaki, maana amejitosheleza. Anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ndiye top Wa mambo yote. Simama kwa miguu yako. Korinashi. Bwana, kwa jina la Yesu. Tuendelee na jambo lingine ambalo Baba analo mbele yetu. Asante. Asante. Naomba tusimame. Tumshukuru Mungu kwa kifupi. Asante Yesu. Oh, Bwana wangu. Luka ya ndashi. Samba ya nderito. Uriko na masoko ya tika masaya. Kwa jina la Yesu. Nakubariki Bwana. Na uko wako juu. Tumwabudu Bwana dakika mbili hizi. Tuite uwepo wa Bwana. Mwambie Yesu, nisaidie, nikushike. Nikushikilie Baba, nisikuache. Ili unitende mambo makubwa ya ajabu. Mambo mazito. Mambo mazito. Mambo mazito. Vuta uwepo wa Bwana. Jina la Yesu aliye hai. Rimoyata. Jesus. Uramashika. Koramashika. She. Ku. Itamasaya talaba. Wewe ni Bwana. Yes. Tewe mwili. Itamarabasakapo. Jesus. Itamarabasha. Hebu twende mbele za Bwana, wana wa Mungu, mwite Bwana akusaidie. Ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki Bwana kwa sababu ni mwema. Mwombe Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mwombe Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ni mwema. Wema wako Bwana umeshuka. Asante Bwana kwa kutuhudumia. Asante Bwana kwa sababu umesema kwako umelishika neno lako la subira nyoma saba. Bwana amesema nitakulinda, alafu Bwana nitakutoa katika saa ya kuharibika kwa jina la Yesu, ambaye Bwana inakuja saa ya kuharibu ulimwengu. Yesu, sisi utatusaidia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mtenda miujiza, unaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa jina la Yesu. Rapo shekataya basha, kwa jina la Yesu.